Na si huyu ni mke wa mshenga?
Wataka mpaka majirani wasikie hapa.
Sawa baba, ila hii ni kesi.
Najua baba. Na ndio maana sikutafuta mtu mwingine yoyote, nikakutafuta wewe.
Au tukapiga ripoti polisi?
Hivyo una akili kweli? Polisi tena? Si wataka tuje tufunguliwe kesi hapa ya mauaji?
Da, umeniingiza kwenye msala mzito sana.
Kaza baba. Ukisikia wanaume ndio huo sasa. Sasa hapa cha kufanya ni tuwaze tunafanya nini kuhusu huu mwili.
Au tuchukue tukautupe mbali.
Mbali ya wapi sasa? Umesahau kwa yatafutwa wewe na mmewe.
Sasa tutafanyaje? Au tuchimbe shimo tumzike?
Sasa hata kama ni kuchimba shimo, ile shimo tutalichimbia wapi? Au tukalichimbia kule shambani kwako?
Shambani kwangu mimi naona tulishimbe hapa kwako.
Ni sawa basi. Mimi naona hapa cha kufanya utafute vifaa hapa ije tuanze hilo zoezi. Na mimi naona ingekuwa vizuri tungelifanya usiku ile zoezi.
Sawa baba, acha nikafanye mpango wa vifaa nije navyo saa hii. Ndio usiku tufanye hilo zoezi.
Sawa. Mimi naona hiyo iko sawa. Lakini ukaze, si unafika mtaani huko unaanza kubwaboja. Tuna mwili, tuna mwili. Utauponza.
Sawa.
Faster basi.
Mshenga. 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 Vipi mshenga?
Safi tu za huko.
Safi tu. Vipi, una habari zozote?
Hapana, sina habari zozote kabisa.
Ni sawa, wewe endelea kumsikilizia. Lakini mimi nilikuwa nimekuja vifaa fulani hapa.
Vifaa gani hivi?
Nilikuwa nimekuja jembe na shepe.
Wafanye nini vifaa kama hivi? Unajua wewe kazi ngumu huziwezi kabisa.
Kuna mchongo fulani nimepata hapa jirani. Kuna choo nataka kwenda kizibua chapo, alafu nakuletea vifaa vyako.
Watakwenda kuzibua choo na jembe?
Ndio.
Mbona wanitatiza wewe.
Ni sawa. Wewe nisaidie niende nikapige fasta alafu nakuletea.
Sawa, lakini kwa vile pia mimi sina mchongo wote sasa hivi. Si tuende pamoja.
Du, huyu vipi? Mbona kama kanishtukizia? Ila acha nizidi kumpanga. Sasa baba, mshahara wenyewe ni kidogo sana. Acha mimi niende nikapige chapu, alafu narudi na kuletea vifaa vyako.
Mimi hata sijakwambia kama nataka mshahara. Mimi nilikuwa nataka nikusaidie tu. Lakini kama hutaki pia sawa, acha mimi nikupe vifaa uende zako. Sawa, vifaa hivi hapa nakupa. Lakini ukimalizia tu unirudishie, maana wewe nakujua tayari.
Sawa tu, usiwaze mzee.
Hapo baadaye.
Namaliza chapu tu nakuletea.
Haina noma.
Mjegejo, mbona mimi sikuelewi?
Unielewi kivipi sasa?
Yaani tangu nikuje kule kibandani tuongee, sikupati. Hapa kwako nikija sikuoni. Namba yangu unayo, unitafuti, una shida gani?
Sasa dada, kama sijakutafuta ina maana kwamba muda ndo sijapata. Alafu pia mimi leo siko kwenye mudi kabisa. Siku nikiwa sawa tu nitakutafuta tu kwa muda wangu.
Hii wewe, haupo kwenye mudi kivipi? Na wakati mtoto nimejileta mwenyewe nikupatie huduma zote zile unazozitaka, wewe huogopi?
Huyu angenikuta nipo vizuri huyu, mbona angejua kwa nini wananiita mjegejo. Sasa wewe mcharuko, mimi nitakutafuta kwa muda wangu. Kwa sasa sipo sawa.
He? Wewe mwanamume vipi? Yaani unakataa show ya bure wakati wenzako wanazilipia. Ama kweli kwenye miti hakuna wajenzi.
Mimi naitaka sana, ila kwa muda huu mimi nipo busy. Na hata tunapoongea hapa nimepigiwa simu niende stage pale nikachukua mzigo wangu, kesho nifungue kibanda.
Alafu hapa kwako kuna harufu kali, waishije hapa?
Dada we, mengine yakupite, ya hapa kwangu hayakuhusu. Alafu kama hujui, hiyo ni perfume mpya imeingia mjini, inaitwa Nauzika Leo.
Nauzika leo ndo perfume gani hiyo? Ila sawa, acha mimi niende, ukipata muda utanitafuta.
Sawa dada, wakati mwingine barikiwe sana kama ulivyobarikiwa. Ah, ila huyu dada ni king'ang'a sana. Acha nimalizane na huu mwili alafu nitamtafuta. Huyu lazima ataongea kilugha kwa show nitakayompa mpaka maji ataitamma naikosa. Ah, vitu hivyo, vitu vyangu manina.
Fadhali nilipokuona, huu mguu ulikuwa kwako. Wewe mtamu. Leo nataka uniambie kila kitu.
Hivi wewe huko ulikotoka hujafunzwa hata adabu. Wezaje fika mahali kwenyewe bila hata salamu?
Pole basi, sasa hizi.
Sijaziandika, sema shida yako, usaidiwe nini?
Nikupe kalamu ziandike basi.
Sasa kwako nitake vipi huyu?
Baba, hujui siku hizi wanaume wana tamaa.
Ah, lakini sio kwa mimi bana.
Mimi nimekuja hapa nataka uniambie ukweli wote.
Ukweli gani huo wenye unataka kujua wewe? Zaidi ya ushari tu.
Acha kujizima data mtamu. Juzi mimi nilikuwa na Kipini akaniambia wewe ndio uko na habari zote.
Kipini? Habari gani hizo? Mbona mwazidi kunichanganya nyinyi?
Si wewe ndio ulimwambia Kipini kwamba ulimuona mke wangu akisafiri wewe? Mpaka ndo mkanisuta ile siku.
Shwari, niambie. Poa, inakuwaje?
Safi.
Shwari. Wamezipata habari mpya za hapa mtaani?
Habari gani hizi?
Sikia kumepotea mtu hapa mtaani.
Mtu mzima au mtoto?
Mtu mzima, tena anavyosikia ni mke wa mtu haswa.
Hivi huyu Kipini kumbe ni mnafiki hivi? Yaani kama kwenda mwambia mwenyewe kila kitu. Ila sawa tu. Kipini ndo alinipatia hizo habari. Mpaka akaniambia kuwa ameachiwa na mkeo dera lake. Akitoka kwenye ameenda atarudi hapo kulichukua. Sasa nishangaza ukiniambia mimi ndo najua hizo habari.
Oa, kupotea vipi? Mbona hatujakuelewa?
Inavyosemekana ni kuwa alimwaga mumewe anaenda nyumbani kuna mazishi. Lakini cha kusababisha mpaka na sasa huko kwao hajafika na hajarudi kwa mumewe. Sasa sijui kama alipotelea wapi.
Du. Mbaya hiyo. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Pia mimi sina taarifa sasa hivi na sifahamu chochote pia.
Mbona mnataka kunichanganya nyinyi? Juzi nilikuwa na Kipini akaniambia wewe ndio unajua kila kitu. Na sasa pia wewe waniruka wananiambia ni Kipini. Sasa nimshike nani hapa?
Nakwambiaje? Nenda kwa Kipini.
Atakwambia kila kitu. Mimi sijui chochote.
Nyinyi jifanyeni hamnazo tu. Ila siku nikijua ukweli mtanitambua mimi ni nani. Wachumba nyinyi. Mama Amina wewe. Keni.
Kwenda kuniharibia siku tu.
Sasa kama alipotea alienda wapi? Kwao hajafika. Kwa mumewe hajafika.
Da, mimi navyoshuku huyo. Sielewi tu saizi tena. Inaweza kuwa alipata mchizi akafungiwa ndani. Mimi nadhani inaweza kuwa ni hivyo.
We DJ Azo waite watu kati kati.
We mlokole, mbona mbio mbio na vifaa? Safari ya wapi hiyo?
Hata nafika hapa juu kuna mchongo nataka kwenda kumalizia chapo.
We tokea lini ukafanya kazi ngumu ngumu wakati hakuna asiyekujua kuwa wewe mtoto wa mama?
Mbona umenizoea sana wewe mtoto?
Ah, sio kukuzoea, bali huo ndo ukweli halisi.
Yaani huu mtaa una watu wa ajabu sana. Yaani watu wasijishughulishe na kazi kabisa.
Sio hivyo, ila wewe hakuna asiyekujua, kazi yako kula kulala.
Sasa kwa taarifa yenu, nimeamua kubadilika. Kuna choo fulani hapo juu naenda kukizibua.
Hapo kwanza ncheke, mambo ya kuzibua choo tena, umekuwa chura sio?
Mbona kama unadharau wewe mtoto?
Hata sijakudharau, nimesema tu kulingana na ulivyoongea.
Sasa kwa taarifa yako, nimejipata. Acha nikapambane nipate riziki yangu.
Sawa, wewe nenda baba.
Sawa, na usiniulize tena maswali ya kipuzi wakati wa serious.
Sawa, nisamee bure.
Hivi huyu Kidoti atakuwa yuko wapi? Mbona ataka kuniletea balaa? Yuanipa stress sana. Nyumbani hayuko, kwa mumewe hayuko, au atakuwa ameenda kwa danga lake Mjegejo. Kwa maneno niliambiwa na Kipini, atakuwa yuko huko kwa danga lake Mjegejo. Shida simjue Mjegejo mwenyewe na hata sijui nitampata wapi. Ama nimfuate shemu wangu mshenga nimwambie tuende huko kwa Mjegejo tukamwangalie dada. Ila je, tukimpata huko sitakuwa kesi nyingine hiyo? Ama nimfuate rafiki yangu Kipini anipeleke kwa Mjegejo nikamwangalie kabla hata nimwambie mumewe. Ya, hapo sasa ninapata wazo. Acha niende kwa Kipini anipeleke huko kwa Mjegejo.
Vifaa ndo hivi. Acha nianze kuchimba.
Ah, baba, tulia. Mbona kama hivyo sasa? Mbona kama unapenda kuchimba chimba sana?
Hapana, mimi nataka tufanye faster faster. Tumalizane na haya mambo.
Kaa baba. Sasa tutazikaje mtu mbele ya nyumba kama hii?
Sasa nataka tumzike wapi? Na wakati shamba lote hili ni lako.
Hata kama basi ndo hapa, wakati unajua hapa watu wanapita pita kila wakati hapa, tuonekane tunachimba hapa, sitakuwa noma.
Sasa baba, tutachimba saa ngapi?
Mimi naona hapa cha kufanya tutachimba usiku na tuzike usiku. Na hiyo ina maana kwamba mimi na wewe tutabaki hapa mpaka usiku tumalize na ile zoezi. Ama unasemaje?
Saa baba, si tukaangalie saa hii tutakapochimba. Maanake si wajua mikono yangu imelegea. Siwezi chimba mahali pagumu.
Sawa baba, haina shida. Mimi nakuelewa mtoto wa mama. Haya, twende kule nikakuonyeshe mahali ambapo patakuwa salama zaidi. Sasa baba, hapa ndo tutakapozika ule mwili. Haya, jaribu kama panachimbika basi.
Hapa naona pako sawa.
Ni sawa. Wacha tukasubirie giza liingie, je tufanye kazi yetu. Twende.
Sawa baba.
Sasa baba, mimi naona ile shimo liko tayari. Twende tukachukua mwili, je tuzike hapa tumalizane na story.
Oh, sawa.